Na kwamba hivi karibuni mmeshuhudia serikali za idara ile inayopambana na madawa ya kulevya, jitihada zile zimeonyesha kupambana sana na madawa yale katika maeneo ya Arusha na Kilimanjaro. Sasa nikawa najiuliza, hivi ndugu zangu wa mikoa hiyo inayootesha hayo mazao, bangi, mirungi na mengineyo, hawakuona biashara nyingine yoyote ila biashara hii? Sasa niwaombe sana, twende tukasimamie upandaji wa mazao mengine, na kwamba mazao haya walioyazoea hayakubaliki ndani ya ardhi ya Watanzania.
Tatizo limebaki kubwa sana kwa dawa aina ya bangi. Bangi imeonekana ni tatizo kubwa nchini Tanzania na inatumika na watu walio wengi kuliko dawa zote za kulevya, na inalimwa karibia mikoa yote nchini Tanzania. Na hii operation tumeshaianza katika mikoa mbalimbali hapa nchini ili kutokomeza zao la bangi hapa nchini. Na kutokana na tatizo hili kubwa, tunataka sasa tuanze ushirikiano mkubwa kati ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, baada ya kuona kwamba vijana wengi baada ya kukosa hizi dawa za viwandani, heroin na cocaine, sasa hivi wameangukia kwenye dawa za shamba ambazo ni bangi pamoja na mirungi. Na bangi ndio tatizo kubwa zaidi kuliko hata mirungi. Na bangi pia ina madhara makubwa zaidi kwa jamii kuliko hata dawa nyingine, na ndizo zinazotumiwa na vijana wengi. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, kupitia mbio za Mwenge tutakuwa tunaendelea kufikisha ujumbe kwa vijana wote nchini kupitia mbio za Mwenge, lakini pia tunaandaa mikakati mingine ya kuhakikisha kwamba tunafanya mikakati ya kuhakikisha kwamba operation zinaendelea katika nchi nzima, hususan kwenye mikoa ile ambayo imekithiri katika kilimo cha bangi, lakini pia na wilaya zile ambazo zina matumizi makubwa ya bangi.
Tumetembelea leo banda la Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya. Ni kweli kuna vitu vingi ambavyo pengine tulikuwa tuvifahamu na tumevifahamu hapa, kwamba kuna vitu kumbe tunavitumia sisi kwa maisha ya kawaida tu tukadhani ni vitu vya kawaida, kumbe kadiri tunavyovitumia vinatengeneza addiction au uraibu. Mfano, unakuta mtu anatumia dawa ili aende akalale, hawezi kwenda kupata usingizi kabla ya kumeza dawa, lazima atafute Valium ameze ndio alale. Kwa hiyo ukishafika kwenye hatua kama hiyo, tayari wewe ni mwanga na ni mwathirika wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi upate uangalizi wa kidaktari, uende hospitali uweze kupata. Na tumeona kwamba madawa kama haya yanaathiri mfumo wa akili. Kwa hiyo watu katika jamii wanaweza kufanya matukio ambayo unakuta huyu mtu amefanyaje hili tukio, mbona kumbe ni madhara ya utumiaji wa hizi dawa za kulevya.
Na natoa ushauri kwa taasisi hii, hizi taaluma zisisubiri siku kama hizi, ziendelee kushuka kwenye mikoa kwa jamii mbalimbali ili tuweze kupata faida nyingi kabisa. Na nimeona uwezo wa wataalamu.